Tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi, nizidi kukutaarifu. Mbolea inayokisiwa kuwa gushi ya magunia 120 imenaswa katika kaunti ya Bungoma, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akitupilia mbali kiwango cha usambazaji wa mbolea gushi kuwa hakitaathiri usalama wa chakula, na akisema kuwa waliohusika na usambazaji huo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Huku mkurugenzi wa mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS na mkurugenzi wa hazina ya nafaka na mazao nchini NCPB wakitarajiwa kuhojiwa hapo kesho kwenye afisi za DCI jijini Nairobi kuhusiana na mbolea gushi nchini. Magunia 120 ya mbolea inayokisiwa kuwa gushi imenaswa katika kaunti ya Bungoma. Akihutubia waandishi wa habari, Seneta Wafula Wakoli amedokeza kutamaushwa na usafirishaji wa mbolea hiyo ambao ulifanyika wikendi kinyume na sheria za afisi za serikali, suala ambalo liliibua shauku miongoni mwa wananchi. Kulingana na Wakoli, ambaye pia ni mwanachama katika kamati ya kilimo katika bunge la Seneti, mbolea hiyo ilikuwa imeagizwa na serikali ya kaunti ya Bungoma, suala ambalo waziri wa kilimo Monica Fedha alikanusha kuwa hana ufahamu wa mbolea hiyo.
Utafiti wa kina ufanywe. Mbolea iliyoletwa pasipo kujua kwa waziri. Nimeongea na waziri Fedha asubuhi, akasema hakujuzwa kwamba mbolea imekuja Jumamosi. Hakujua kwamba kuna mbolea ambayo ina unyevu ndani, lakini alithibitisha kwamba alipata simu kutoka kwa Mheshimiwa Sudi wa South Bukusu kwamba kuna wakulima wamepata magunia ambayo yana unyevu na sio kawaida. Hii inadhihirisha kwamba palipo na moshi pana moto.
Wakoli amesema kuwa wamealika mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS hapo kesho kutathmini uhalisia wa mambo na kufungulia mashtaka wahusika wanaosambaza mbolea feki.
Sasa nataraji kesho kama Jumatatu KEBS watakuwa hapa. Tumeongea na idara za usalama, watahakikisha yote inayopaswa kufanya ifanywe.
Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua amekashifu usambazaji wa mbolea chini ya kiwango kwa maduka ya serikali, akisema maafisa wa polisi watawakamata watu waliohusika katika sakata hiyo. Akihutubia zaidi ya wanachama 400 wa jumuiya ya diaspora huko Kigali, Rwanda, Jumamosi usiku, Gachagua alisema kuwa wauzaji wa korofi walipeleka shehena ya mifugo 50,000 ya mbolea kiwango cha chini, kiasi ambacho alisema ni kidogo na hakiwezi kuathiri hali ya usalama wa chakula nchini.
The issue of the reported fake fertilizer is a small issue because the quantity involved is negligible. You know, in an exam, 70% is A.
Wanji Sostin, TV47.